Mapema huyu mtoto atafundishwa zile tunasema ni skills za kuweza kujihudumia yeye mwenyewe, zile stadi za maisha za kuweza kujihudumia yeye mwenyewe. Kwa mfano pale watamfundisha ni namna gani wewe ya kwenda chooni, ni namna gani unaweza ukachukua chakula ukajilisha, na kwa namna gani unaweza ukajisafisha na huduma nyingine zile ndogo ndogo, mfano kufua. Tunaamini kwamba kama kutakuwa na mzazi ana mtoto mwenye ulemavu, alafu huyu mtoto akapelekwa shule akapata hizo tunasema ujuzi au uwezo, hizo stadi za kujikimu, stadi za maisha. Kwa mfano akaweza kujifulia, akaweza kupata chakula anajilisha mwenyewe, akaweza kwenda chooni, tutapunguza idadi kubwa ya watoto ambao tumewafungia ndani, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wanafungiwa ndani kwa sababu mzazi anasema sasa mimi nikimwacha hapa saizi huyu mtoto akienda kujisaidia atamnawisha nani? Nikimwacha hapa akiwa nje peke yake ni nani akitaka sijui chakula ni nani atamlisha? Kwa hiyo akiweza hizo skills, mzazi utakuwa na uwezo wa kufanya shughuli nyingine, na wakati mtoto umemwacha anajumuika na wenzake au anafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo kwenye hili tunasisitiza kwamba wazazi wote wenye watoto wenye umri wa kwenda shule wanawapeleka shule, watoto wanapata elimu. Tuna vituo mbalimbali hapa ambavyo watoto wanapelekwa kwa ajili ya kusoma katika halmashauri yetu ya mji wa Kasulu vipo. Kwa hiyo watoto wenye ulemavu wana shule zao, lakini wale ambao tunaona wanaweza wakasoma katika hizi shule zetu za kawaida na tukawajumuisha na wenzao, ni kitu kizuri sana, kwa sababu kwenye sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inatuelekeza kwamba mtoto ana haki ya kushiriki, na moja ya maeneo muhimu kushiriki huyu mtoto ni kumshirikisha na watoto wenziwe aweze kucheza na kujifunza vitu vingine. Hapo tutampunguzia asilimia kubwa ya ile hali ya ulemavu. Na ndio maana tukasema kwamba ulemavu unatokana na vitu viwili. Tukasema ni ile hitilafu. Hitilafu huyu mtu haoni, ni hitilafu, lakini ana kikwazo. Kikwazo cha huyu mtu ni nini?